Karibu sana AYO TV. This is AYO TV Entertainment. Mimi naitwa Mr. Dambwe Dambwe Video Vidox. Of course leo ninakukutanisha na mrembo ambaye anang'aa sana kwenye mtandao wa Instagram. Picha zake, muonekano wake, bishi zake. Of course jina la Nicole limekuwa lina umaarufu kutokana na yeye na muonekano wake alivyo hasa kwenye mtandao wa Instagram. Leo nataka nikufahamishe zaidi Nicole ni nani, anajishughulisha na nini, Nicole anafanya nini, kwa nini ni Nicole, kwa nini akipita akiwa sehemu za bata watu wote ni Nicole. This is AYO TV, tunaye Nicole. Hello Nicole.
Hey, I'm great.
How are you? Uko poa?
Niko poa.
Umepoa. Mzuri alafu umepoa. Why?
Mwenyezi Mungu amenijalia.
Eh, nice.
Yeah.
Leo tumepata nafasi ya kukaa na wewe kwenye hii meza kwa ajili ya kushare baadhi ya mambo ambayo huenda Watanzania wanatamani kuyafahamu.
Okay.
Nicole, jina lake kamili kwanza tuanzie ni nani na historia ya Nicole ikoje?
Well, naitwa Nicole Joyce Kimweri Mbaga. Nimezaliwa Iringa.
Muhehe.
Mi Mpare.
Mpare wa Iringa. Oh.
Yeah, but nimezaliwa Iringa 25th of May 1993. So far ulitaka kujua hiyo.
Una miaka 26, 27, 25.
26.
Binti mdogo kabisa. Elimu, level ya elimu ya Nicole pamoja na kutoka Iringa. Kwa nini Mpare akazaliwa Iringa? Na maana wazazi walikuwa wanaishi kule ama imekuwaje?
Well, my dad was working in South Africa. I was born in South Africa. Ila baadaye nadhani alimpenda sana mamangu, so wakahamia Iringa. Nikaanza kusoma Iringa. Nimesoma Mbeya, nimesoma Dar es Salaam, nimesoma Malaysia.
Okay.
Yes.
Hizo mko unasoma kwa level tofauti tofauti, right? Iringa ulisoma mpaka kidato, mpaka elimu ipi ya shule?
Iringa nimefika darasa la sita mpaka la saba nikamaliza. Then Mbeya nimesoma form 1 mpaka form 3. Dar es Salaam mpaka form 4. Then sikusoma form 5 na 6. So nikaenda chuo. Yeah. So I studied in Malaysia.
Safi. Na hapo hapo kwenda Malaysia ilikuwa ni baada ya baba ama ni wewe ama ni nini?
My dad passed away in 2004. So it has been me and my mom and my brothers.
Pole sana.
Thank you.
Sawa. Na South Africa alikuwa akifanya nini maybe?
Babangu alikuwa mhasibu wa serikali kwa sababu alipata uraia wa South Africa. So baada ya tumehamia Iringa kwa sababu ndiko nyumbani kwa mama yangu. Yeah, so life went on from there.
Okay. Baada ya Malaysia?
After Malaysia, I went back to SA and I was working with few of my friends.
Okay.
Yeah, in a private company of a Nigerian guy. So that's actually where I kept working for a while.
Ulikuwa unafanya kazi na South Africa kwenye kampuni ya Nigeria. Ilikuwa inajishughulisha na nini?
Well, it's all about private banking and kilimo. Yeah.
Okay. So ndo maana kwenye bio yako tunaona pale South Africa and Tanzania, si ndio?
Yeah, correct.
Ukiwa kati ya Tanzania na South Africa wapi unaishi muda mrefu sana?
South Africa.
South Africa.
Yeah.
Okay, Tanzania hauna makazi so far.
So far, Iringa ndo kwetu. I'm always in Iringa. Nikirudi Tanzania, Dar es Salaam, naweza nikakaa one week, 2 weeks, but all the time I'll be in Iringa.
Safi. Mwonekano wa picha zako na mwonekano wako ni mzuri, lakini mwonekano wa zile picha, shape, nini nini na kitu unachokifanya vina uhusiano upi?
Okay. Thing is, I'm a farmer. I'm a farmer that likes style. Kuwa mkulima, it doesn't mean you should do kila kitu in an analog type of a way. So mimi binafsi napenda sana fashion and kuwa mkulima ni kwa sababu ya background ya maisha yangu. So I was born in a family that deals with agriculture. Mamangu amekuwa mfanyakazi wa serikali for many years, but all in all pia ni mkulima wa miaka mingi sana. I grew into that, I grew fond of that. Nikaanza nami kujiingiza kwenye kilimo.
Pale ambapo I went very broke, I was from school. Then ikafika kipindi I needed more money than my life needed ili niweze kujikimu na mambo yangu binafsi. So nikajikita kwenye kilimo cha matango kupitia help ya mama yangu. Yeah.
Na ulikifanyia kilimo hapa hapa, sio?
Iringa, yes.
Yeah.
I do mambo yangu ya kilimo yote nafanyia Iringa, Kiwele na Pawaga, ambako I have lands that my dad left for me as well as lands za kukodi.
Sawa. Okay. Ambayo ni ina ukubwa gani kwa hekari?
Kwa mashamba ambayo nimekodisha ni eka 1, then nafanya kilimo fulani. So naweza nikakodi as much as I can, hata eka 30, ili mradi nalipia. Mashamba alioniachia baba yangu were more like 8 acres.
Wow. Nice. Turudi South Africa. Unasema wewe ni mtu wa kilimo lakini pia unapenda fashion. Kwa nini hukutaka kujikita kwenye fashion ambapo naona una fiti zaidi kuliko kilimo?
Kilimo kinanipa pesa ya haraka haraka zaidi. Yeah.
Kwa nini hukutaka kuwa model, video vixen, ama mwigizaji maybe let's say au msanii?
I'm a shy person. I get too shy kuwa mbele ya kamera. I'm really trying to be here. Yeah. Alafu kingine, I love money.
Okay. Mpare. Tunarudi kwenye upare na pesa.
I love money to the extent that kuigiza, kuwa model, kunachukua muda kunipa pesa ambayo ningetaka. So kilimo has been giving me the money that I needed quickly than the money that ningeweza kuingiza wakati nikiwa model ama video vixen ama yeah.
Okay. Sawa, turudi. Ina maana wengine watajiuliza sasa picha unazoposti kwenye mtandao wako wa Instagram kwa nini zisingekuwa zinaonyesha kilimo zaidi kuliko mwili wako?
Okay. Akaunti yangu ya Instagram niliifungua kitambo. Hapo awali ilikuwa more of farms and cows. I love cows. Yeah. So baadaye nikatoa picha zote za kilimo kwa sababu a lot of men, they were getting to me. Nilikuwa nikichanganya, natuma picha za kilimo, wakati huo huo natuma picha za ng'ombe na picha zangu binafsi. So guys were using the kilimo part to get to me.
Okay.
That wasn't acceptable. Mtu anakuambia, we should meet because I want to do this kilimo business with you. Mkikutana, it's about a whole other things. Yeah.
So we sasa ulikuwa unaitumia as a fursa?
Sikuitumia sana kama fursa kwa sababu nilivyozaliwa na nilivyolelewa, I was a naive small girl from a small town. Nilikuwa sijui sana mambo haya ya mjini mjini. I was a fashionista back then, but not as much. So nilikuwa sipendi fursa, sipendi, I wasn't doing a whole lot of guys and stuff.
Okay.
Yeah.
Sawa. So far bado unafanya kwenye hiyo kitu ambayo unafanya kilimo kwa South Africa, kwenye hiyo kampuni? Au uliacha?
No. Sasa I'm independent. I do kilimo upande wa Tanzania. I do my life living there nikiwa South Africa.
Unawezaje kuendesha maisha ya South Africa au ndo kupitia hicho hicho kilimo tu inatosha? Sababu kilimo ni cha msimu.
Okay.
Na kuna msimu unaweza kuwa mzuri na mwingine usio mzuri.
It's true, yeah. Yeah. So, kwanza ilianza, I was dating more of a rich guy for like 3 years. He was putting me through a whole lot of stuff kama maisha ya Gucci, Louis Vuitton, maisha ya kifahari kidogo. So baada ya hapo I needed to continue with the same energy that I was doing before. Yeah. So kilimo kilianza kunipa pesa after like 4 years.
So ukichanganya na pesa ambazo kiuhalisia lazima niwe na save, they say kula na kipofu. So yeah, I've been saving my money kwa sababu sijifikirii kwamba I'll be broke anytime soon. Yeah.
Okay. Sawa, mwingine labda anaweza akahisi wewe kujionyesha vile kwenye Instagram ni kwanza, are you single au uko in relationship?
I am so single. I am extremely single. Single, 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 single. Thanks. Yeah.
Na uhitaji?
Yeah. I'm good, bro.
You good.
Good.
Kuna tatizo lilitokea kwenye upande wa mahusiano likakukwaza?
Wala.
So kwa nini mzuri hivyo alafu bado uko single? Wanakuja alafu wataki ama hawaji, wanaogopa au you expensive?
Mi sitongozwi sana on a daily.
Mashallah, mashallah. Huyu atongoze sana na uzuri wote huo.
Mi sitongozwi sana on a daily routine. Sitongozwi sana. Wanaume hawanifuati sana.
Wanaogopa, unahisi wanaogopa you expensive?
Mi sijui. I just don't know. Yeah. I don't know why. Hawanifuati, but let's say mtu akiniona anaweza akanifata akanambia tu, "Oh my, you look great." And I'll be like, "Thank you." Ama akija in my DM, nyingi sifunguagi, they're too plenty to read. Ila akija DM anasema tu, "Oh, you look great." Ama, "Eh, Mungu nijalie." Hivyo, so I think it's the guts. They don't just have the guts. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mungu nijalie na mimi. Mashallah. Anyways, aturudi. Kuna yule anayefikiri unaposti picha ili ujiuze.
Yeah.
Unamwambiaje?
Hawana hela za kunilipa.
Huh?
Yeah, wanaotaka kuninunua sidhani kama wana pesa za kunilipa. So far, I've earned my life. I've earned a whole lot to be where I am. I think hata hapa unanifanyia interview, you can see it's not small money. I spend over $800 a day. Kumaanisha kama najiuza nilipwe, that means, man, that means they're gonna have to pay me a whole lot of money.
You're too expensive.
Plus, ningekuwa najiuza ningekuwa tajiri sana.
Sure.
I think.
The place ambao unaishi kwa Dar ukija, ina maana ni unalipia karibu dola 800 kwa siku.
So far, yes. The place ambayo naishi nikiwa Dar sio nyumba nimepanga mala, kwa sababu mi siishi Dar.
Ni hoteli.
So it's useless to have a house that mimi kwetu Iringa, I told you. So kuishi Dar es Salaam siishi na napita mara nyingi airport ama kama nafuatilia vitu kwa muda mfupi sana.
Okay. Ina maana ngoja kidogo tuende kwenye rate za leo. Dola 800 kwa kila siku. Tuende kwenye rate ya leo, tumweleweshe Mtanzania ambaye anaelewa zaidi.
Okay.
800 kwa hela ya Kitanzania ni, wait. Wait, nimegusa wapi tena? Kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya 1,839,179. Yaani hiyo dola 800. Yaani analala kwenye chumba ambacho analipa 1,839,179. Hiyo nimecalculate kwenye rate ya leo.
Correct. And
Na una muda gani unakaa hapa?
been 2 weeks.
Wiki 2. Kwa hiyo piga kila wiki na siku 7. Ina maana mara mbili ni siku 14. Piga siku 14 mara 1,800,000 tu. Imagine. Ni kilimo tu.
So far ni kwa sababu yeah, ni kilimo na I told you that I've been saving my money. Sisemi mwanaume ni ATM, lakini well, he was spending. So yeah. Plus baada ya kuna vitu vingi vinanipa pesa.
Yeah.
Okay.
Vipi sasa? We need to know about that.
Apart from kilimo, which is the main thing, to me vitu vingine vinavyonipa pesa ni kujihusisha na mambo mengine ambayo yanaweza yakanipatia kipato on a daily routine. Kwa mfano, when somebody is telling me I should go to a place and then host up a small event ya watu wachache, let's say watu wa serikali ama watu maarufu ama people that are coming from other countries wanakuja South Africa, I can be an appearance I can be a host just for few hours.
Huko South Africa. Kwenye mji gani hasa unafanya hiyo?
Yeah, it could be. Before I was in Jozi, lakini I'm not fan of xenophobia and stuff. I was scared of that. So I moved to Cape Town.
Cape Town.
Yeah.
So kwa pale Cape Town nini wageni wakiwa wanakuja wanakuchukua na
No, hawanichukui. Let's say when few people are coming to the country, let's say from America, I'll host the pool party. Like 2-3 weeks ago on my Instagram utaona I was hosting a pool party. Ni ya watu exclusive people walikuwa 30 tu.
Ambayo ulikuwa unaingia kwa kiingilio cha shilingi ngapi?
Actually, it was free entrance for exclusive invites only.
Ah, okay.
Yeah, so wao walikuja about watu 30 na watu wachache walioalikwa wengine 45. Nilihost kwenye nyumba ninayokaa. That's my house. I've rented the house. Yeah.
Okay, ipo kule.
Yeah, it's in Cape Town. That's where I stay.
Na ina cost shilingi ngapi?
Binafsi nalipa kwa pesa za Kitanzania about 4,700,000 kila mwezi. Yeah. It's a big house, you can see it.
Na unailipia kila baada ya miezi mingapi?
A year, yearly. So nimehamia Cape Town not long ago. So I paid the whole year. I'll be there for a whole year. Then I can renew if I want. Ama I can move to another place if I want.
Yaani kwa kifupi maisha yako sio ya chini, unaishi maisha mazuri. Yaani kwa level tu ile ya Mtanzania wa kawaida, wewe unaishi maisha mazuri. Swala la shepu, kabla sijaenda kwenye mahusiano na mambo mengine, wako wanadai umeiongezea shepu. Nini mnaita surgery? Yaani hii shape yako, muonekano wako, hilo maumbile ya nyuma umeyaongezea, sijui ni dawa, sijui ni ulienda ukatengeneza, na pia muonekano wa wewe ulivyo wote umeutengeneza. Ni imekaaje hiyo?
I don't listen to people. I didn't do no surgery, as they say. Rather, first of all, I was born like more of a thick person. And nimekuwa nikiwa kidogo na maumbile hivyo. Let's say my mother, when you see my mom, she's slim, but it doesn't mean she don't have that curves. She have curves, dangerous curves. I got it from my mom. And also mimi napenda sana mazoezi. I do my exercises kila asubuhi, kila jioni. I'm a fan of sit-ups. Nina four packs.
Hatari, eh?
Yeah, so kama it's all about surgery, that means packs hupati, unakuwa na a certain look. Yeah, my body is real, 100% real.
Hajatengeneza shape kwa mujibu wake. Na unatamani kutumia umbo lako maybe ufanye biashara ya nguo kama wengine wanavyojaribu kufanya, au hata hizo gym unavyoenda nini, kuendelea kuencourage wengine ambao wanatamani kuwa na shape kama yako au wanapenda shape yako waweze kuwa nayo ama hivyo, kwa sababu umesema hii inawezekana hiyo bad, ila umejitahidi kufanya na mazoezi na nini na nini mpaka inatengenezeka na kuwa nzuri.
Wow. Mimi binafsi nimeshafanya na Nike. My ex-boyfriend connected me to Nike because he was a footballer, ex-Chelsea player. So
Okay, anaitwa Michael Essien, right?
I didn't say a word. I didn't say a word. Yeah.
Lakini ni huyo, si ndio?
I didn't say a word. Yeah. I didn't say a word. So,
Ni mchezaji ambaye amestaafu kupitia, alikuwa akicheza klabu ya Chelsea.
man, don't do me like that. Yeah.
Mlikutana wapi?
South Africa, 2010.
Akiwa bado anachezea kule, right?
Yeah.
Okay. Na kuwa na yeye tu ile kwenda London, kwenda hivi, ili ilikuwaje?
It was a nice experience, and I loved the fact that we kept it low key, on and off.
Okay.
There's a time I cheated. There's a time he cheated, but no.
Kwa mlikuwa mnapokezana, wewe una cheat na ana cheat.
It wasn't intentionally. Matatizo yanatokea in every relationship. Yeah. So far, that's that. Yeah.
Na sasa nani alikuwa tatizo kubwa mpaka mahusiano yakavunjika?
I couldn't keep up with maisha ambayo sijazoea, like doing kufanya shopping kupitia mlango wa nyuma, duka linafu you wanna go buy Gucci and then And then they close the shop because a celebrity is coming to buy Gucci stuffs. And also kutokwenda restaurant. I'm a foodie, love food. So me kutokwenda restaurant in a free way, kutokuwa huru, hela nyingi mi hazinifai. Zikizidi sana I napata stress. Yeah.
Anatueleza kwamba sababu kubwa pia ya yeye uhusiano wake kuvunjika na mchezaji wa Chelsea ambaye anafahamika kama Michael Essien.
I never said Michael.
Okay, sawa.
Yeah.
Sisi ambaye tunamfahamu ndo huyo, ni kwa sababu ya umaarufu wa mpenzi wake huyo ambaye alikuwa anachezea klabu ya Chelsea. Sometimes anaenda kuanza kufanya shopping, maduka yakafungwa ili tu afanye shopping. Ni star. Huyu anapenda kula, anapenda kwenda kwenye restaurant. Anashindwa kwenda kwa sababu mpenzi wake ni star, hawezi kwenda naye. Hiyo ni tafsiri fupi kuhusiana na sababu kubwa ya kuvunjika. Anakutafuta mpaka leo?
I'm not talking about that anymore.
Okay. So nyinyi ni mmebaki washikaji na nini nini hao?
Yeah, we talk. I can call him right now. He calls me. We're friends. Yeah.
Okay. Na labda hey, basi hiyo ni taarifa nyingine. Wakati mkidate hukutamani kumleta Tanzania, afahamike Tanzania kwa sababu kwenu ni Tanzania, au atembelee vivutio vya Kitanzania, ama wewe ukae sasa in front umzalie hata watoto, wewe ukae in front watu wakujue, hey, Mtanzania wa kwanza ambaye anamdate mchezaji wa Chelsea.
Talk about watoto. I love children. I love children. Yeah, that's that. That's what I can say.